Ambavyo vipo vya ndani, lakini kwa taarifa ambayo nimeipata kama kule Azam, kama mzee Ibenge hivi bado anambania Feisal asiweze kuchomoka katika imaya ile, anaona akichomoka Simba kamdaka. Kaka, ila Feisal liko vipi na Simba?
Feisal ni mchezaji mzuri. Hakuna klabu ambayo yote bara la Afrika hivi sasa inamkataa Feisal. Kila mmoja anatamani kuwa na Feisal Salum, hususan kwenye timu. Lakini mimi ninachokiamini, Feisal ni mchezaji halali wa Azam Football Club. Wache niishie kusema maneno haya tu.
Sasa ili Simba kuposti
Wacha maneno haya niishie kusema.
namba 6 afu sindikizwa na kinyimbo cha taarabu ya Zanzibar inapita pale.
Yaani swali lako
Kodi kaka.
limenikumbusha mbali sana marehemu Kidude alipoimba mwimbo wake Mwogo wa ng'ombe msiulambe mwiko. Mkatukana wakunga na uzazi ngalipo.
Kaka, kuna siri hapo unatuficha. Kaka, kuna siri hapo unatuficha.
Miki ameposti eh?
Nimeona kaposti Miki. Lakini pia naona baadhi ya watu ambao nikiangalia naona kabisa kuna namna hata Simba posti zao za sasa hivi kuna jimbo ka Bikidude ka zamani
Wanaposti mwimbo wa Bi Kidude. Binafsi lazima niseme mimi ni shabiki sana wa Feisal Salum. Kila nikilala nikiamka nasimama kwenye dua na sala, namuomba Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, iwezekane siku moja Feisal Salum aje kuitumikia Simba Sports. Lakini kusimama mbele ya kamera niseme Feisal Salum ni mchezaji wa Simba ni kosa, kwa sababu naamini Feisal bado ni mchezaji halali wa Azam na management ya Azam inamhitaji mchezaji wake. Nenda kaangalie crew la wakurugenzi wa Azam Group, wako kina Abubakari pale, wako kina Yusuf pale, wako wengine sio nani anaitwa Omar sio nani, wapo. Ni watu ambao wakiamua iwe inakuwa na isiwe haiwezi kuwa. Lakini kuna msemo mmoja wanasema sana Wachaga. Wachaga wanapenda chakula chao kinachoitwa mtori, ambazo ndizi zile zinachemshwa baadaye zinakorogwa zinakuwa misiri ya uji.
kabisa.
Zile ndizi wakati ukizikoroga misiri ya uji, ndani yake kuna nyama. Ukiweka nyama kwa uzito wa nyama haiwezi kufanyaje? Kuelea.
Kabisa.
Nyama inakwenda.
Chini.
Kwa hiyo unaanza kula ule uji kwa maana ya mtori. Alafu nyama inaanza kwenda wapi?
Chini.
Tusubiri muda utaongea.
Kaka, hiyo tayari.
Tusubiri muda.
Hiyo imeshapita hiyo.
Tusubiri muda utaongea.
Bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo pia vinazungumzwa ni namna ambavyo Young Africans wamefanya usajili wao, na kuna mchezaji ambaye alitumikia Simba kwa mafanikio makubwa zaidi ya miaka 10 ndani ya Simba Sports Club, inaelezwa kwamba ametia saini kule katika timu ya Young Africans. Kisugu, labda pengine kama hiyo haijawa official zaidi ya Shabalala, tunaweza kuzungumzia kidogo usajili wa Young Africans na kwa namna ambavyo wamefanya usajili wao msimu huu na wanaendelea kufanya kwa misimu kadhaa. Watani zako.
Biblia, Taurati, Qur'ani na Injili imenikataza kujibu hilo swali.
Kwa nini kaka?
Biblia inasema kabla hujatoa kibanzi kwenye, kabla hujatoa boriti kwenye jicho la mwenzio, basi toa kibanzi kwenye jicho lako. Ningependa sana tuizungumzie Simba Sports, kwa sababu tuizungumzie Simba yenye mipango mikubwa kwenye bara la Afrika.
Simba Sports. Kabisa.
Mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba, rais wa heshima wa klabu ya Simba, mwekezaji wa klabu ya Simba, mwanachama wa klabu ya Simba, Mohamed Dewji almaarufu Mo, anawaambia wana Simba target yetu mwaka huu kuiona Simba inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Rais wa Yanga anatoka hewani, anawaambia wanachama wa Yanga malengo ya Yanga kuona namna ambavyo Yanga inakwenda kucheza ligi ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa nini focus yetu wa Tanzania, kwa nini dua zetu wa Tanzania tusipeleke kwenye timu yenye maombi makubwa kwa maana ya Simba Sports? Na ndio maana nikasema tuizungumzie sana Simba Sports kuliko ni kuizungumzia klabu nyingine yote.
Young Africans. Kuondoka kwa Shabalala Mohamed Hussein ndani ya Simba Sports Club, nadhani ulikuwa ni muda sahihi ya yeye kuachana na Simba.
Yes, muda sahihi.
Kwa nini?
Shaba maisha yake ya football yote Yalikuwa ndani ya Simba Sports. Anatoka Azam B, wanamuona mdogo, anakwenda kusajiliwa na Kagera Sugar. Wakati kweli Shaba mdogo, Simba inamsajili Shabalala, anashushwa kwenye gari. Muulizeni mwenyewe anakuambieni. Morogoro anapigiwa na kaka yake, sijui meneja yake Eli Mzozo. Anashuka. Shaba ametumikia Simba miaka 11. Ameitumikia Simba kwa moyo wake mkunjufu. Amepambania nembo ya Simba takriban katika miaka 11. Mimi ninachokiamini, kila kinachostahili Shaba kukifanya kwenye Simba amekifanya. Kwangu binafsi nasema ni wakati mwafaka wa Shabalala kwenda kwenye klabu nyingine. Aende akatafute changamoto sehemu nyingine. Kwa niaba ya wapenzi wa Simba, kwa niaba ya mashabiki wa Simba, tunamtakia kheri sana Mohamed Hussein Shabalala. Tunamheshimu na tutaendelea kumheshimu. Na thamani yake tunaifahamu ndani ya Simba kupitia ninyi Soni, kupitia ninyi Bato. Naamini msemaji wa Simba anafuatilia chaneli yenu, ni muombe kama uwezekano siku ya Simba Day tumeshapiga jezi za kisasa kutoka kwenye kampuni ya J-Root zitakazotengenezwa jezi hiyo na Diadora. Tusimame hata dakika mbili kupiga makofi kumshukuru Shaba alichokifanya kwenye Simba takriban miaka 11.
Moja.
Najua haitawezekana. Laiti ingewezekana, matakwa yangu mimi na wana Simba, Shabalala angekuja kutuaga Simba Day.
Najua haitawezekana. Okay, najua kuna kitu nakimaanisha. Lakini katika wachezaji ambao waliwahi kutumikia Simba kwa mafanikio makubwa sana, lakini walivyoondoka ndani ya Simba, wana Simba walibaki na maumivu makubwa sana. So walikuwa ni vipenzi vya wana Simba. Yaani walivyoondoka Simba wakaenda Young Africans, wana Simba kama hawakupendezwa na hicho kitu. Walikuwa wako tayari wachezaji hao waende katika vilabu vyovyote ndani ya Afrika hii, lakini sio Young Africans. Ukija katika historia kwa kina Emmanuel Okwi miaka hivi karibuni, lakini ikaja kurudia kwa Jonas Mkude kwenda Yanga, lakini ikaja ikatokea tena kwa Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka kwenda Yanga. Ni wachezaji ambao walikuwa ni vipenzi vya Simba, lakini walivyotoka Simba kwenda kuichezea Yanga, wana Simba wakawatoa kwenye mioyo yao. Lakini hii taarifa ya Mohamed Hussein nayo inazungumzwa pia, anaenda Young Africans. Kaka Kisugu, vipi Mohamed Hussein?
Unajua niseme bado kitu kimoja kidogo sana. Watu wanielewe vizuri katika kile ambacho nilichokwenda kukizungumza. Kuna tofauti sana ya malezi ya mama mzazi na mama wa kufikia. Kuna malezi tofauti sana ya mama mzazi na mama wa kufikia. Mtoto sehemu anapopata malezi sahihi ni kwa mama mzazi kuliko mama kufikia. Kuna muda natamani kusema, moyo wangu unabubujikwa na machozi, nafsi yangu inaumia nikimwona mchezaji anatoka Simba Sports anakwenda Dar es Salaam Young Africans. Kinachoniumiza na kuumiza moyo wangu si kana kwamba kwa nini kaenda Yanga, kinachoniumiza mimi maisha yake anakwenda kwa mafupi ya football ndani ya Yanga.
Kwa hiyo mtu akitoka Simba kwenda Yanga anaenda kupotea Kisugu.
Mchezaji wa kwanza kabisa kihistoria katika kumbukumbu kianzia miaka hii 1995-96, mchezaji wa kwanza Ramazan Waso
Kutoka Simba kaenda Yanga.
Anatoka Simba anakwenda Dar es Salaam Young Africans. Mwenyekiti wa Yanga almarhum, sijui ameshakufa yule mzee Francis Kifukwe, hakudumu miaka mitatu. Akatoka Ramadhani Waso akaenda Juma Kaseja Dar es Salaam Young Africans, hakudumu miaka miwili. Akatoka huyo akaenda Emmanuel Okwi na ustaa wake akakaa Yanga miezi 6.
Kapotea.
Ondoa Emmanuel Arnold Okwi, nenda kwa Okra Magic.
Okra.
Mwaka mmoja. Nitoka kwa Okra Magic nenda kwa Jonas Gerard Mkude, ndio kidogo mzee mwenzangu yule kapambana kakaa miaka miwili na nusu.
Lakini benchi ya kwa nalikalia sana.
Akaenda Ibrahim Ajibu Migomba na ukapteni wakampa, akakaa miaka miwili mitatu, kwa heri. Akaenda Baleke, nisikilize vizuri.
Sikia? Baleke. Kaka, una daftari la wachezaji kaka.
Ameenda Yanga akakaa mwaka wa kwanza,
Yeah.
tukaona labda tukaisia zikaja labda uwezo, akaenda Clatous Chota Chama
Chota cha. Naye tayari kashauri zake.
miaka miwili,
Kamoja tu kaka.
mwaka mmoja. Kinachotumiza watu wa Simba si kana kwamba wachezaji wanakwenda Yanga, kinachotumiza maisha yao wanakwenda kuishi ndani ya Yanga.
Wanakwenda kupotea. Kwa hiyo hata Shabalala kuna uwezekano anaweza kupotea.
Unasema Bato unasema mimi nimetoa mifano iliyokuwa hai juu ya hao wachezaji. Na ndio maana uliponiuliza swali, mashabiki wa Simba kwa nini wanalia wakiona mchezaji anatoka Simba na kwenda Yanga? Kinachowaliza wanajua kabisa kipaji kinakwenda kupotea.
Atoka Yanga, Singida, Singida, Namungo, Coast, ligi daraja ya kwanza. Akitoka Simba mara akatakiwa MC Alger, mara Berkane kimataifa huko. Watu wakasema hivyo Kisugu kwamba mchezaji akitoka Simba kwenda Yanga.
Bernard Morrison, moja katika wachezaji bora kabisa, alishika mic ya Simba Sports akiwa Simba Day, akasema Simba University of Football, chuo kikuu cha mpira ni Simba Sports. Kwa hiyo kinachotuliza wana Simba, mapenzi ya wachezaji tuliokuwa nayo, mapenzi namna wachezaji wa Simba tunavyoishi nao, tunatamani kwenye maisha yao wanavyoishi kwenye Simba ndio waendelee kuishi sehemu nyingine ambako wanakokwenda. Lakini why Dar es Salaam Young Africans? History nimeitoa hii, anayetaka kubisha aje. Sasa ngoja nikupe kubwa kuliko 90-91 Yanga wanamchukua Zamani Mogella Golden Boy. Tunakwenda kucheza mashindano ya Afrika Mashariki na ya Kati Zanzibar. Wewe uliwahi kumuona Mogella acheza mpira?
Hapana.
Hapana.
Nika mwaka tisa ngapi?
Alidumu Dar es Salaam Young Africans 91 Zanzibar. Yanga ina makelele na yule nani yule David Mwakalebela. Naamini kipindi kile na Pius Mkapa, Yanga iko vizuri. Penalty 5-5 pale. Wanamchukua Zamani Mogella Golden Boy. Maskini.
Potea. Kwa mchezaji akiwa Simba, japokuwa wanazungumza mchezaji huyu ndani ya Simba, tumeona kina Ateba kina nani, chezi vizuri, perform vizuri, lakini akatoka Simba pa timu kubwa kimataifa. Lakini akiwa Yanga akiwa na kiwango kizuri hata hivyo nini, akatoka Yanga basi anaenda Singida.
Bato amenikumbusha kitu leo, nenda kafanya analysis nzuri au kafanya research nzuri.
Ya wachezaji wanaotoka Simba.
Wachezaji waliotoka Simba kwa maana mikataba yao bado ipo ikavunjwa. Wachezaji wanaoachwa na Simba wakaamini kwamba Simba labda kiwango chao kimeshuka, wapi wanakwenda?
Nasikia huko MC Alger, si nani ya wapi huko.
Hivi yule mchezaji anaitwa Ikangalombo yuko Tanzania kweli?
Kwani amebakia kweli yule jamaa yule?
Ndio nauliza mimi, nyewe waandishi nisaidieni.
Si Yanga yule?
Yupo?
Ah, yule bwana ndugu yangu watu watatu yule.
Watu wamekula kichwa.
Anakula kichwa.
Kwa hiyo bado lazima niseme ni wapongeze sana wana Simba. Klabu inaendelea kufanya usajili. Naamini kama nilivyosema awali 99% wachezaji wamekamilika usajili na muda wote timu itaanza safari kusafiri, lakini niwaombe sana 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 wana Simba. Katika kipindi ambacho Simba tunatakiwa tujitoe, Katika kipindi ambacho wana Simba inatakiwa tupambane kwenye jasho na damu, ni kumuunga mkono Jayrutty,
Kabisa.
ni kumsapoti CPA Rwegasila.
Gerard kwa jezi ambazo anaenda kuzitoa
Moja, mapenzi makubwa alionyesha na Simba Sports. Rwegasila mimi namjua, moja katika watu ambao wana mapenzi makubwa na Simba Sports. Kutuletea mkataba mkubwa kupitia kampuni ya Jayrutty ni mapenzi yake makubwa yaliyomsukuma ndani ya nafsi zake. Tuna kila sababu ya kumpa support. Tuna kila sababu ya kumshika mkono. Na yote haya tunafanya kwa sababu ya maslahi mapana ya Simba Sports. Tusimvumilie, tusimuonee aibu, tusimuonee haya mtu ambaye anakuja na kampeni za makusudi kwenda kuisaliti na kuihujumu kampuni ya Jayrutty. Nimechukia.
watu wanataka kuchafua
Nimechukia. Na kibaya zaidi, waniofanya hivi na wafananisha na dagaa mmoja anatoka Mwanza anaitwa Kauzu, Kigoma anaitwa Kauzu.
kauzu zaidi ya dagaa,
Moja ya sifa ya Kauzu anakuwa hana aibu. Japokuwa amekufa, mtie binzari.
lakini
Wewe ushakuwa mchuzi na binzari? Hujui maskini binzari. Leo anasema hivi, kesho anasema hivi. Watu hawa tusiwaamini. Mungu anasema almunafikuna salasa, harama za mtu mnafiki tatu. Sasa tukae tukaziangalie alama hizi, hawa makenge wanazo.
Wanazo vizabizabina.
Nimesema almunafikuna thalatha, alama za mnafiki tatu. Yaani leo nasimama mbele za watu natoka, msinunue jezi za Jayrutty, tusende Simba Day. Usende wewe. Leo Simba ina Casemiro, Simba leo ina Messi, Simba leo ina
Kuna wale mmesajili kutoka Mamelodi, inaelezwa hivyo kaka,
Wewe unaeleza watu wasende kupata udambwe ule kwa sababu ya maslahi yako.
kutoka Mamelodi.
Niwashukuru sana waandishi wa habari, asante sana, karibuni sana, hapa ndo nyumbani.
Kaka, la mwisho, ukimsikia mtu anafananisha uongozi wa klabu yako na uongozi wa klabu ya upinzani, nazungumzia Tanzania, kwa kuna mashabiki wa Simba sasa hivi wameibuka wanasifia uongozi wa Young Africans na kuukosoa uongozi wao, wanakuambia wale wana viongozi bora. Kaka, hii swala vipi unaizungumziaje Kisugu?
Bilioni 2.2. Uwanja wa nyumbani Benjamin William Mkapa.
Hapa
Ukishinda unakwenda kuchukua nafasi ya 5 kwa ubora katika bara Afrika.
Afrika.
Ukishinda timu yako inakwenda nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Waliweza? Ndio ubora wa? Bora wa?
Eti wale wakina engineer viongozi bora.
Nimesema bora.
Wanasema hivyo mashabiki.
Nimesema almunafikuna thalatha. Alama za mtu mnafiki tatu.
Eti Mangungu awe kama engineer.
Niwashukuru sana waandishi wa habari, asante sana.